Historia nzima ya jengo hili nadhani limeshapitia mikono ya wakandarasi kama watatu sasa. Mwanzo kabisa walianza Waisraeli wenyewe kwenye michoro pamoja na foundation walianza ikawa ni pamoja na hospitali ya Bugando. Lakini baadaye walikuja watu United Builders. Wamefanya kazi yao wakaondoka. Wakaja TBA nao wakafanya kazi yao wakaondoka. Lakini kukwama kwa jengo hili pia kulitokana na pesa kidogo kidogo iliyokuwa inatolewa na serikali kwenye mradi huu. Bilioni 2 isingeweza kufanya kitu katika jengo kubwa kama hili. Lakini maamuzi aliyochukua Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ya kutoa bilioni 15 ili mradi uanze kuendelea kujengwa, nadhani ni maamuzi sahihi sana, kwa sababu kiu ya wanamara ni kuona ndoto ya Mwalimu inatimia. Na mimi na imani kwa namna ambavyo kasi ya ujenzi inavyoendelea, jengo hili linakwenda kukamilika kwa wakati ambao umepangwa.
Sisi kama Wanamara tumekusudia kwamba mwezi wa tatu huu tuanze kutoa huduma kwenye jengo la mama na mtoto, na ifikapo mwezi wa sita kwa maana ya Juni 2018 hospitali ya rufaa ya mkoa iwe imehamia hapa kwa wingi ya pili, kwa maana ya awamu ya pili. Ile awamu ya tatu kule itakuja mwisho wa mwaka kwa maana ya hospitali maalum ya mifupa na magonjwa maalum mengine. Kwa hiyo kusema kweli, kwa sisi Wanamara tuna ihsani na tuna shukrani ya pekee kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kufanya maamuzi ya makusudi ya kuhakikisha hospitali hii ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere inamalizika.